Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika mafungo yetu haya ya Kwaresma. Leo ikiwa ni siku ya 11, tuna mafungo ya siku 40 na kila siku ninatoa tafakari hii. Kwa hiyo karibu tuendelee kufuatana kwa pamoja. Ndugu zangu, wako watu wameniuliza, Father, vipi kuhusu kipindi hiki cha Kwaresma? Tunaambiwa tufunge. Tufunge nini? Na tufunge ili iweje? Ndugu zangu wapendwa, ni kweli kwamba katika kipindi cha Kwaresma kuna msisitizo unawekwa kwenye kipindi hiki, na tunasisitizwa sana, au msisitizo uko juu ya kutubu, kusali, kufunga, kujinyima, kufanya matendo ya huruma. Kwa hiyo leo nataka nizungumze kidogo juu ya kufunga. Labda nitazungumza kwa namna ambayo watu hawajaizoea kwa namna hiyo. Ndugu zangu, tendo la kufunga ni tendo la kiroho. Ni tendo la kiroho ambalo linatufundisha unyenyekevu. Ni tendo la kiroho ambalo linatufundisha kujikana, lakini pia linatusaidia kuungana na Mungu. Mtakatifu Agustino alizungumza, aliweka vizuri akasema, usifunge kwa ajili ya tumbo lako, bali funga kwa ajili ya moyo wako. Usifunge kwa ajili ya tumbo lako, funga kwa ajili ya moyo wako. Ndugu zangu, mara nyingi sana watu huwa wanadhani kuwa kufunga labda ni kuacha chakula peke yake au kuacha vitu ambavyo tunavipenda. Lakini ndugu zangu, kufunga ni zaidi ya kujinyima chakula. Ni zaidi ya kujinyima chakula. Kufunga sio kupostpone kula, hapana. Kufunga kunapaswa kuwa ni njia ya kujitakasa kiroho na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, lakini mahusiano yetu na jirani zetu, mahusiano yetu na watu. Sasa kama tutajinyima kwa mfano, au tunajinyima chakula, au labda tunaacha kula nyama siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa labda, lakini muda huo huo tunashindwa kusamehe wenzetu, tunashindwa kutunza familia zetu. Kama ni baba unashindwa kuwajibika, unashindwa kutunza familia yako na mke wako. Kama ni mama unashindwa kuwajibika, Labda wakati mwingine tunashindwa hata kuwasamehe wenye shida. Sasa kufunga kuna maana gani kama wakati huo huo tunashindwa kuongea na jirani zetu? Tumekosana, Labda uongee na jirani zako, uongee na ndugu zako, uongee na wanajumuiya wenzako, wafanyakazi kazini huko hamuongei. Sasa huko kufunga kuna maana gani? Kuna maana gani? Kwa hiyo kama hakuna mabadiliko ya kweli ya ndani ya mioyo yetu, huko kufunga kuna maana gani? Huko kujinyima chakula, unajinyima kwa ajili ya nini? Unajinyima kwa ajili ya nini? Sasa swali linakuja, tunapaswa kufunga nini? Unajua ni rahisi sana kujiuliza au labda kujizuia. Ni rahisi kujizuia kula nyama, ni rahisi kujizuia kula vyakula fulani fulani, ni rahisi kujizuia labda kunywa vinywaji, ni rahisi kujizuia labda vitu vingine ambavyo tunavipenda. Lakini kama ukiniuliza kwamba Father, tufunge nini? Jambo la kwanza ningekwambia kwamba kabla hujafikiria kufunga vyakula au vitu unavyovipenda, hebu fikiria kwanza kufunga ulimi wako. Fikiria kufunga ulimi wako kwanza. Hebu jiulize, je, umefunga ulimi wako dhidi ya maneno mabaya? Umefunga ulimi wako dhidi ya umbea, dhidi ya masengenyo, Umefunga ulimi wako dhidi ya kuchonganisha watu? Umefunga ulimi wako dhidi ya kuvuruga familia za watu, ndoa za watu? Umefunga ulimi wako dhidi ya maneno mabaya? Kwa kabla hatujafikiria kufunga vitu tunavyovipenda, kabla hatujafikiria kufunga vyakula, hebu tujiulize kwanza, hivi nimefunga hasira? Hebu funga kwanza hasira yako. Hebu funga kwanza hicho kiburi, Funga kwanza hizo chuki, Tufunge kwanza hivyo vitu tulivyo navyo. Tufunge chuki tulizonazo dhidi ya wengine. Tufunge kwanza hivyo vitu. Unajua, mimi napenda sana maneno ya Mtakatifu Yohane Chrysostom. Aliweka vizuri. Akasema kwamba thamani ya kufunga sio tu kwenye kujinyima chakula, bali thamani ya kufunga ni iko kwenye kuondoa dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukafunga maneno ya kejeli, tunaweza tukafunga tukakataa majivuno.
Alafu tukafungua moyo wa ukarimu, tukafungua moyo wa huruma, moyo wa upendo kwa wengine, moyo wa kujali, kumjali mke wako, mume wako, familia yako, kujali ndugu zako, kujali, tukajali. Unajua ndugu zangu, hakuna maana kabisa, mimi naamini hivyo, hakuna maana kabisa kujinyima labda nyama, kujinyima vitu unavyovipenda, kujinyima vinywaji, lakini wakati huo huo tunaendeleza chuki, tunaendeleza ugomvi kati yetu na ndugu zetu, kati yetu na majirani, kati yako na mke wako, hamuongei mna muda mrefu sasa. Hebu niambie. Kwa hiyo ukiniuliza tufunge nini, tufunge nini, ningesema kwanza anza kufunga tabia. Tabia zinazokufanya uwe mbali na Mungu, tabia zinazokufanya uwe mbali na upendo wa Mungu, tabia zinazokufanya usiwapende watu, usiwajali watu, usione shida za watu, usiguswe na hali za watu. Hebu anza kufunga kwanza hizo. Funga hizo tabia kabisa. Ukianza hivyo ukaendelea kwingine safi. Lakini unaweza kuniuliza kwa nini tunafunga sasa? Kama nilivyosema, katika kipindi cha Kwaresma, kufunga ni njia ya toba, ni njia ya kujiunganisha na Mungu. Unajua Yesu mwenyewe alifunga kwa siku 40 jangwani ili tu kujiandaa kwa huduma yake. Mungu aliruhusu hilo ili ajiandae kwa huduma yake, kumwandaa kwa huduma yake. Kwa hiyo kufunga kwetu ndugu zangu kunapaswa kuwa ni daraja, ni daraja linalotuunganisha na mateso ya Kristo na kuamsha ndani yetu ule moyo wa huruma kwa wale wanaoteseka. Kama nilivyosema, kama kwa mfano tunakataa au tunajinyima chakula, lakini hatuwajali maskini na wahitaji. Sasa kama hatuwajali wale wanaotuzunguka, kama tunafunga alafu hatuwajali wale wanaotuzunguka, wale wenye shida, sadaka yetu inakuwa ni bure, ni bure kabisa. Kwa hiyo tendo la kufunga linapaswa kutufundisha kuwajali wengine zaidi kuliko tunavyojijali sisi wenyewe. Hiyo ndio maana nzuri ya kufunga. Tuwajali wengine, tuone tabu za wengine, tuone shida, tuguswe na hali za wengine. Tusiwe tu tunajitazama sisi. Kwa hiyo hatimaye tunafunga nini? Tunafunga nini? Mimi ningesema hebu anza kufunga kiburi. Funga unafiki labda, funga chuki, tufunge kutokujali, tufunge hivyo vitu kwanza. Tufunge tabia zinazomfanya jirani yetu aumie. Tufunge tabia zinazomfanya mwenzangu aumie. Nifunge tabia zinazomfanya mwenzangu ajisikie vibaya, asikitike. Na badala yake tufungue sasa mioyo yetu kwa ajili ya upendo. Tufungue mioyo yetu kusamehe, tuweze kusamehe. Tufungue mioyo yetu kwa ajili ya huruma, kuhurumia wengine. Kwa hiyo tukumbuke ndugu zangu kwamba sadaka haipo tumboni, sadaka ipo moyoni. Kutokula nyama hakukufanyi kuwa mtakatifu. Hakukufanyi kuwa mtakatifu kama moyo wako hauna upendo. Huko kutokula nyama, huko kujinyima, hakuna maana yoyote. Kwa hiyo tufunge. Kwa kufunga kwetu kuwa ni njia ambayo inatubadilisha mioyo yetu ili maisha yetu yaweze kuwa sadaka halisi, sadaka halisi ya upendo kwa Mungu, lakini sadaka halisi ya upendo kwa wanadamu wenzetu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tufuatane tena katika siku inayofuata tunapoendelea na mafungo yetu. Mbarikiwe.